Yes, mambo vipi wafuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Bana, nawapenda sana, amini hilo. Wekea asilimia nyingi sana. Bana, katika siku ya leo nataka nikufundishe kitu kimoja kikubwa sana ambacho pengine ulikuwa ukifahamu. Unaona mbele yako hapa kuna vocal moja hii hapa wave ambayo mimi nimeiwekea rangi ya muonekano wa kijani hii hapa katikati hii hapa. Unaona? Sasa kuna kitu ambacho mimi nataka nikuelekeze hapa leo. Ila masomo waga napenda sana kuyarudia kwa sababu nayarudia kwa njia tofauti tofauti ili mtu aelewe. Unaona? Ile unajikuta ni somo ambalo nishakufundisha kipindi kile, lakini wewe mwenyewe huwezi ukajua kama ni hii hapa. Kwa sababu nabadilisha style namna ya kukuelekeza ili uweze kuelewa. Okay? Kitu ambacho mimi nimekuja nacho hapa. Unaona hii hapa vocal yetu tunaiona ikoje kwanza hapo. Kwa kuitizama tu wewe mwenyewe lazima upate picha, okay? Sasa kama lazima upate picha, ina maana kuna kitu ambacho hii vocal tukiplay kuna baadhi ya vitu havitokaa sawa. Kwa sababu gani? Tunaiona kuna baadhi ya mawimbi yake yao yanayoonekana, kuna baadhi ya sehemu nyingine yapo chini sana, lakini baadhi ya sehemu nyingine yapo makubwa. Ina maana kwamba jinsi tunavyoiona hivyo muonekano wa macho, tunavyoiona hivyo muonekano wa picha, hata kwa kusikiliza lazima tupate utofauti ule ule. Unaona? Ni kitu ambacho hakipendezi sana katika kufanya mix ukawa na vocal yako ambayo iko hivi. Yaani kuna namna ya kuifix ikawa level moja kabisa ikanyooka, okay? Okay, kabla sijaanza basi naomba nikaribishe watu ambao wamenifikia kwa mara ya kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni basi na kuomba uweze kusubscribe channel yangu hii hapa ili uwe mwanafamilia katika channel hii. Lakini baada ya kusubscribe itatokea alama ya kengele, itabidi nayo uibonyeze ili uwe unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vyangu hapa katika channel yangu ya Jifunze Mix. Ni mimi producer wako Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Okay? Bana, namna sasa ya kusawazisha huu msawazisho tupate kitu kizuri ambacho kimenyooka hata kwa kukisikiliza kwenye masikio. Msikiliza kwanza hapo.
Give me last to chance. Why you take me some from? You my beautiful. Give me a chance in you.
Okay, ni kitu ambacho hatuwezi tukakubaliana nacho, hatuwezi tukamix vocal namna hiyo. Yaani lazima tudili kwanza na tatizo hili hapa la kuifanya vocal iwe na msawazisho mzuri sana, okay? Bana, hiyo ni issue ndogo sana. Kuna njia hapa ambayo mimi nataka nikuelekeze itakusaidia sana, okay? Njoo tu kwenye group lako hapa.
Give me
Okay, ngoja nisogeze hapa group langu hapa.
last
Okay, hapa. Nitakuja kwenye group langu hapa.
to
Ngoja nitoe plug zingine hapa. Zilikuwa hazifanyi kazi ila nilikuwa nimeziweka kama kivuli tu, okay? Yeah, nimeziweka kama kivuli, hazifanyi kazi wala usijali kabisa ni. Okay, mimi nataka nikuelekeze kitu kimoja kizuri hapa ambacho we na kitakupa ushuhuda hapa hapa, okay? Kuna njia ambayo ya kutengeneza msawazisho katika vocal za mawimbi kama hizo, lazima inatakiwa udili na compressor kwanza hapa. Jamani, mimi nishafundisha namna ya kutumia compressor, lakini naona watu hawataki kufuatilia tutorial ambazo zimepita huko. Itanilazimu tena nirudie namna ya kukuelekeza hapa katika hii hapa compressor, kwa sababu nisipokuelekeza matumizi ya compressor kwenye hii hapa vocal hii hapa, sidhani kama utaelewa. Okay bana, itabidi tu kwa sababu nawapenda, nitafanya kwa upendo.
Chance. Why you take me some from? You my beautiful. Give me a chance in your heart. I take not another one. Give me last to chance. Why you take me some from? You my beautiful. Give me a chance in your heart. I take not another one. Give me last to chance. Why you take me some from? You my beautiful.
Okay, sorry, kidogo nimewasahau kidogo hapa. Okay bana, Tunaanza kazi. Compressor kwanza uisome hapa compressor. Unaona maeneo hapa palipoandikwa threshold, okay, threshold, lakini tuna ratio, kuna attack, kuna release, kuna gain. Hizi hapa ni sehemu muhimu sana ambazo ukizitumia vizuri utafanya compression katika vocal yako itakuwa na msawazisho mmoja mzuri ambao umenyooka. Okay? Tunafanyeje? Kwanza nikuelekeze uzisome hizi hapa za muhimu. Hii hapa threshold inakusaidia kukata sauti ambazo zimezidi na pia inakusaidia kuvuta sauti ambazo zipo chini. Ina maana inafanya kazi mara mbili. Inakusaidia kushusha sauti ambayo imezidi kiwango, frequency ambazo zimezidi, inaishusha, kuiweka, inaishusha, inazishusha. Okay, lakini pia inaivuta sauti ambayo ipo chini zaidi, kuifanya ikae level nzuri ambayo utapendelea we mwenyewe. Okay, ili iweze kufanya kazi ya kuivuta na kuishusha sauti ambayo imezidi, utafanyaje katika hii hapa threshold? Ni kesi ndogo sana. Twende kazi. Cha kufanya utaitizama vocal yako jinsi zilivyo wave hapa, lakini pia utaiona kabisa kwamba vocal yangu hii sawa. Utakuja uweke hapa, itakuwa na sound maeneo haya hapa. Utaangalia palipo na wave ndogo, ina maana sauti ipo chini, ndio utaweka hapo, ndio utaweka hapo hapo. Unaona, kwa mfano mimi hapa,
C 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
haya, mimi ninachotaka kukwambia, angalia hapa kwenye threshold hapa,
C C C C C.
unaona hapa, ina maana kwamba hiyo sauti ya chini ndio inaishia hapo. Okay, twende kwenye wave kubwa tuone sauti ya juu inaishia wapi. Twende.
Y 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 Y.
Okay, nadhani kabisa umeona sasa sauti ya juu inapoishia na sauti ya chini inapoishia. Okay, lakini somo letu ni kwamba tunataka tusawazishe, tunyoshe. Okay, unaona sauti ya chini inapoishia.
C C C C C C
Je, utafanyaje ili kusudi sauti ambayo imezidi frequency ishushwe na ile sauti ambayo ipo chini ivutwe? Twende kazi. Hii hapo utaivuta kuangalia inapoishia sauti ya chini.
C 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
Hapa. Utakuja uiwekee hapa. Ngoja kwanza nizime ili nikuelekeze kwa nini nimeiweka hapa. Angalia. Ipo hapa. Ile sauti ya chini inaishia pale juu, lakini hii imekuja chini yake ikaipa nafasi tena huku juu ionekane. Kwa sababu gani sasa tunafanya hivyo? Kwa sababu ukiwekea hapa kati, yani ile sauti ya chini hii threshold ishuke kidogo, alafu lakini sauti ya juu ya chini iwe juu kidogo, ili kusudi ipe nafasi ya kutambua kwamba kumbe kuna sauti ambazo zinazidi frequency huko juu, zishushwe zije zikutanie hapa hapa. Muda huu umeipa nafasi nzuri ya kuivuta tena hii huko chini, sauti ambayo ipo chini ikasikika vizuri. Okay? Baada ya kuwa tumefanya hivi kwenye ratio hapa, hii ratio inakusaidia kukata sasa, kuinamisha, inakusaidia kuikunja ile sauti ambayo imezidi kiwango, ikunje, iinamishe, ipite. Ina maana kama kwenye tundu dogo, lakini sauti hiyo ni kubwa. Ina maana yani tuweze kusema kwenye mlango unapitisha kitu kirefu, ina maana itabidi ufanye namna kukipitisha pale, aweza kukikata, aweze kukipeleka kwa mlalo. Okay? Kwa hiyo hii hapa ratio ndio inasaidia kufanya hiyo kazi. Okay? Baada ya kuiweka threshold kwamba ivutwe sauti ya juu na ya chini ziwe fresh, lakini pia ratio hii hapa ndio itakuja sasa kufanyeje, kumalizia huo mjadala kwamba ndo hiyo hapo ratio ndio itafanyeje, itaikunja kama kuikata ili iweze kuipita pale vizuri. Okay, tutafanyeje? Twende kazi. Nitakapovuta hapa ndio utaanza kuona wakati inacheza hapa. Ona hapa kwanza, unaona hii hapa rangi ya blue inashuka chini, ndio pale hii ratio inafanya kazi ya kuinamisha ipite. Unaona?
C C C C C C.
Unaona sasa itabidi tufungulie paka huku kwenye hizi hapa sauti kubwa na hizi hapa ndogo hapa, twende tuone.
Why you take me some from?
Unaona, sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini sana hapo. Sikiliza, ile sauti ya chini inasikika na sauti ya juu zinasikika. Ikifika kwenye wimbi kubwa ndio inafanya compression zaidi, kuishusha zaidi, kwa sababu ni kubwa, ina maana hata compression yake inatakiwa ifanyike kubwa. Angalia.
Give me last to chance. Why you take me some from?
Unaona, unajikuta hiyo sauti ya chini inalingana na sauti hiyo ya juu. Jamani, wajua ukijua namna ya kutumia compressor ndio unaanza kupata utamu wa kumix vitu. Sikiliza hapo.
Give me last to chance. Why you take me some from?
Unaona? Yaani naweza kusema kwamba yani vyote vina ile sauti ambayo yenye mawimbi ya chini, ya sauti ambayo imeimbwa mawimbi ya chini kwa mfano. Ngoja tena niweke hapa. Ngoja nirudishe hapa tuone. Hapa, amsikiliza kutoka hapa.
Give me last to chance. Why you take me some?
Unaona imepayuka. Yaani wewe mwenyewe umeona kabisa kwamba imeenda kupanda juu. Ni kitu ambacho hakistahili kabisa yani. Okay, kwa hiyo sisi tutashusha. Tutainamisha sasa hapo ipite.
Give me last to chance. Why you take me some from? You my beautiful. Give me last to
Hiyo give me zinasikika vizuri na hii hapa na ile hapa wimbi kubwa unajikuta ziko zinaenda sambamba kabisa, hakuna kitu ambacho kimemzidi, hakuna yani vocals zizidiani, ziko zimenyoka zote level moja, unaona?
chance. Why you take me some from?
Kwa sababu ikifika hapa ratio ndio inaishusha ili kulingana na huu hapa msawazisho ambao sisi tumeuchagua ilingane na sauti ipi ya chini au okay, unaona?
Why you take me some from?
Okay, sasa kuna attack, kuna ratio. Mimi ratio waga napenda kuiweka huku.
You my beautiful. Give me last to chance. Why you take me some from? You my beautiful. Give me last to chance.
Okay?
Why you take me
Sasa hapo ndo tumemaliza. Sasa hapa gain inasaidia nini? Ndo tumeanza penyewe sasa, kwa sababu najua kuna watu walikuwa na maswali. Sasa hapa vocal imekuwa chini sana, ndio maana watu wakaweka gain. Gain sasa ndio inakuja kuicompress vocal yako ambayo umeweza kuifanyia compression hapa, ukawasawazisha ikanyoka. Kwa hiyo hapa kwenye gain hii hapa ndio inakuja kukupa majibu sasa. Yani kile kitu ambacho umekichagua huku ndio kinakuja kutoka hapa kwa sauti sasa. Ona sasa kazi hapa.
some from? You my beautiful. Give me a chance in your heart. I take not another one. Give me last to chance. Why you take me some from? You my beautiful. Give me a chance in your heart. I take not another one.
Okay? Bwana, natamani sana unielewe, natamani unielewe. Of course nakupenda sana mtu wangu, ndio maana mimi najitahidi sana kukuletea vitu kama hivi hapa. Unaona hii compression hii hapa ndo nimevuta sauti yangu ambayo nimeishusha ili ikaja na uzuri tu ule ule, lakini ikaongeza nguvu, ikaongeza kusikika, lakini ikawa imenyoka. Unaona?
Give me last to chance. Why you take me some from?
Okay? Siwezi compress pote huku, nilikuwa na kuonyesha, unaweza kuishia tu hata hapa.
You my beautiful. Give me a chance in your heart. I take not another one. Give me
Nitaishia hapo. Lakini pia nitakuja niweke kitu kingine hiki hapa. Nitakuja kuweka na waga napenda kuivutia tena kwa hii Alavox, twende.
last to chance. Why you take me some from? You my beautiful. Give me a chance in your heart. I take not another one. Give me last
Nitashusha kidogo hapa.
to chance. Why you take me some from?
Okay, ebana, somo letu lilikuwa linahusu namna ya namna ya kucompress vocal na kuboost vocal za juu, za chini. Okay? Tunaelewana hapo? Somo letu lilikuwa kwamba tunafundishana kufanyeje? Tulikuwa tunafundishana kucompress vocal za tulikuwa tunafundishana kucompress vocal na kuzifanya vocal za chini kuziboost. Ndio tumeziboost hapo. Sikiliza sasa. Yaani pote unapoona pana mawimbi unakuta mziki wetu unasikika vizuri. Ona.
You leave me while I'm still loving you. My beautiful, can you give me last two chance? I'm still loving you.
Hata kwenye mawimbi makubwa.
Today, I don't believe in my temperament.
Ona hapa kwenye mawimbi makubwa fresh tu.
Today, I don't believe in my life. Give me last two chance. Why you take me some from? You my beautiful. Give me a chance in your heart. I take not another one.
Okay? Hapo ndipo unaporuhusiwa sasa kuanza na kuweka mambo yako unayoyaona wewe kwamba nianze kuweka na reverb, nianze kuweka delay, nianze kuweka nini. Lakini kitu cha muhimu ni compressor. Okay bana, mimi somo langu lilikuwa linahusu namna ya kucompress vocal na kuboost sauti za chini. Na ndio maana umeona vocal inasikika yote. Sasa twende tukamalizie ushuhuda wa mwisho, okay? Mimi hii hapa vocal yangu hii nita export mara mbili. Okay? Lakini export ya kwanza nitakuwa nimezimute compressor zangu hapa ambapo kwamba hazifanyi kazi.
You leave me while I'm still loving you. My beautiful, can you give me? Why you take
Ngoja hapa nisije nikainyima sauti.
me some from? You my beautiful. Give me a chance in your heart.
Okay? Nikija hapa.
I take not another one. We are in my chase. There is no another one. Ooh.
Okay, sasa kama nilivyokuambia nita export mara mbili, lakini hapa nita mute compressor zangu zisifanye kazi. Nita export hii hapa. Alafu hapa mimi nitaiandikia no compressor, no compressor hivyo. Then nita export hii. Baada ya ku export hiyo nitakuja tena huku sasa niziwashe compressor zangu zifanye kazi. Alafu then nitakuja ku export tena. Hii yenyewe nitaiandikia yes compressor. Yes compressor, okay, nita export tena. Okay, sasa ya kuwa kwamba tumesha export, nataka sasa tufungue Cubase upya, tufungue software yetu upya upya. Okay, nita create new project. Okay, lakini pia hapa mimi nitaziweka wave zangu hapa. Baada ya kuziweka hivyo nitazoom namna hii hapa. Tuone sasa, tuone jamani sasa, tuone jamani, tuone sasa. Okay, ama angalia kwa makini sana. Ile sauti ya juu ni sauti ambayo sisi hatujafanya compressor, hatujafanya compression, lakini hii hapa ndio tumefanya compression. Unaona hapa pameandikwa yes compressor, no compressor. Okay? Angalia ambayo tumefanya compression, utaona kabisa kwa asilimia kubwa vocal zilikuwa zinafuatana namna ya kunyoka. Unaona? Unaona zilivyonyoka. Ngoja nitoe hii. Okay, ili unielewe vizuri. Unaona jinsi vile ambavyo vocal imenyoka. Hii tumecompress. Yaani kwanza kabla ya compress tumeanzia tukasawazisha ikanyoka vizuri. Alafu baadaye tukaja tukacompress. Ndio kaona kabisa mawimbi yamekuwa makubwa ambao yanalingana. Waona yanalingana kwa asilimia kubwa. Lakini ukiangalia huku utaona kabisa Utofauti upo mkubwa sana. Unaona? Tuta play, tutasikiliza hapa.
You leave me while I'm still loving you. My beautiful, can you give me last two chance? I'm still loving you, baby. Oh yeah, yeah. I love the story.
Okay, sasa tunavyoona hapo, hii hapo ina sound namna hiyo.
Is all of the old day. We live together, people we in are. We are same parent today.
Hata kwenye sauti kubwa unaona kabisa zinalingana zote. Haya, tunakuja hii hapa tusikilize ambayo tujafanya compression.
You leave me while I'm still loving you. My beautiful, can you give me last two chance? I'm still loving you, baby. Oh yeah, yeah. I love the story. It's all of the old day. We
Tunakuja tena hii hapa ambayo tumefanya compression.
live together, people we in our.
Okay, paka pale sina la ziada, tukutane katika vipindi vingine. Nashukuru sana ambao tumeanza nao mwanzo mpaka tumehitimisha mwisho. Sina la ziada.